Bwana, mchezo wa Young Africans versus Mc Alger umetamatika kwa Young Africans kupoteza kwa magoli mawili. Tuko na mwamba hapa GB 64, yeye anakwambia faidika na GB 64. Alitabiri Young Africans anakufa goli mbili. GB 64. Watu wanasema sasa hivi umesha kwa mtabiri bwana.
Yanga wanaweza wakaniona mimi mchawi.
Na nimesikia hapo nje wanakwambia jibiwe.
Umeelewa? Wewe mchawi, wewe mchana hapa kuna message zinaingia. Wengi wananipa hongera kwamba hongera umetabiri vizuri. Unajua sisi ni watu wa kubashiri. Sisi tunabashiri mipira kila siku. Na kikubwa tunaangalia uwezo wa timu ya Yanga. Sawa, uwezo wa timu ya Yanga. Kwamba uwezo wa Yanga umeshuka na uwezo wa benchi la ufundi la Yanga. Mimi nilisema hii mechi inaenda kuchezwa na mabenchi ya ufundi. Mechi za klabu bingwa zote zinachezwa na mabenchi ya ufundi. Sio wachezaji ndio wanaocheza kwa uwezo binafsi. Mchezaji atacheza kulingana na maelekezo ya mwalimu. Hutatumia talenti yako kwenda kuiamua mechi. Sawa? Ni mara chache sana ndio unaweza ukakuta mchezaji anaweza akatumia talenti yake aliyokuwa nayo kwenda kuiamua mechi. Lakini huwa mara nyingi mechi zinaamuliwa na mabenchi ya ufundi. Kwamba uchezeje, umeelewa, ukae wapi ili tufanye nini ili tupate matokeo. Ndio timu inakuwa na mafanikio. Na ndio maana Waarabu siku zote ukiwaangalia unapocheza nao unaweza ukasema Waarabu kama hawajui vile vitu unavyovifanya wewe. Kupiga piga chenga ovyo, sijui nini kama anafanya Pacome vile, sijui kupiga piga kanzu watu tobo, sijui nini. Unaweza ukasema kama hawajui. Lakini Mwarabu ukiona anakutia tobo unajua anakupiga forward. Kama yule unaona yule nani Mesiani? Harid Mesiani. Katia tobo watu wawili lakini anaelekea wapi? Sio unatia tobo hapo unarudi back pass. Kwa hiyo Mwarabu unaweza ukasema labda vitu wanavyofanya wachezaji wetu Waarabu hawajui. Hapana. Waarabu wanacheza kufuata maelekezo ya walimu. Mwalimu anahitaji nini ili kuipa timu matokeo? Basi ndio anachokicheza katika klabu bingwa au shirikisho. Wakirudi kwenye ligi zao ndio unakuta wanacheza huo mpira unaotaka wewe. Sababu kule ligi ni marathon, wanaenjoy soka sasa. Umeelewa? Ndio maana jamaa umewaona kama hawajui. Watu wengi kipindi cha kwanza walikuwa wanajidanganya. Tumekaa nao pale. Oh, jamaa wabovu hawa. Yanga hii mechi tunashinda hii.
Yeah,
Kwa nini? Na maana wale jamaa wameanzia nyuma. Wamewacha Yanga kwanza wacheze, wanawaangalia. Kwa sisi watu wa mpira, mimi nikawa nawaambia nyinyi, hawa MCaje wako vizuri. Hichi kipindi cha kwanza hawa wanawasoma Yanga. Yanga igemu anakufa. Umeelewa? Watu wengi wakawa nenda huko sijui nini, wewe unajifanya wewe mtabiri sijui kitu gani. Nikamwambia sawa, lakini Yanga anakufa goli mbili, 2 plus mechi. Umeelewa? Kwa sababu kwa jinsi walivyoanza, anacheza kikubwa. Hawachezi kama mnavyocheza nyinyi. Yanga wanacheza kitoto, Yanga wameingia kitoto. Kipindi cha kwanza walikuwa wanakwenda kama manyumbu tu. Umeelewa? Wanaenda kama manyumbu tu. Sawa, wanajazana nyuma. Yaani walichokuwa wanafanya Yanga sio plan ya mwalimu, ni nguvu ya vifua na matenki ya nini ya wachezaji wa Yanga. Msonda ana tenki, ana uwezo kwenda juu kurudi chini. Max ana tenki, ana uwezo kwenda juu kurudi chini. Lakini game plan ya mwalimu ilikuwa ni mbovu. Kwa sababu ukitaka kujua kama huyu game plan ya mwalimu ilikuwa mbovu, angalia kipindi cha pili. Huwezi kumtoa Aziz Ki ambaye muda wote anaweza akaamua mechi. Na Aziz Ki alikuwa anarudi mpaka chini anakaba, unamuingiza Chama. Chama ambaye Chama ni mzuri wakati timu inashambulia. Chama mtumie mechi za Dar es Salaam unashambulia muda wote. Lakini timu inapozidiwa, timu inapocheza away, inapohitaji kukaba, Chama huwezi ukamuona. Umeona leo alivyokuwa anazurura tu uwanjani. Anacheza mafaulo tu ya ajabu ajabu.
nakapewa kadi ya njano
Na kapoa kadi ya njano. Na ile kadi aliyokuja kuichukua, kuna faulu alicheza yeye akaja kuichukua Djigui Diarra. Ina maana Djigui Diarra asingekuja kumtukana nani? Mwamuzi. Ile kadi ilikuwa ya Chama kwa sababu alikuwa kashaitoa kaishika.
kabla ya jana kuja.
Kabla Diarra kuja ile kadi ilikuwa ishatoka. Ina maana Chama leo alikuwa anatoka na red card. Lakini Djigui Diarra alikuja kumtukana referee. Yaani wao wanacheza kama wanacheza ligi. Marefari wa klabu bingwa au wa shirikisho wa kafu sio marefari wa Tanzania. Marefari wa Yanga wamezoea kuchezeshwa na marefari wa Tanzania. Ina maana ile kiburi wanachokifanya kwenye ligi ya Tanzania, kuwatukana marefa, kuwafokea marefa, kuleta ujeuri kwa marefa, bado wanakileta kwenye klabu bingwa. Ndio maana umeona Djigui Diarra amepata kadi ya ajabu. Sasa assume mechi ndio ilikuwa labda inahitaji wewe ucheleweshe muda, tayari una kadi ya njano, unachelewesha muda, sasa anapigwa umeme. Sasa hivi vitu tukiviongea wasichukulie wabaya.
Sisi tunaijenga nini? Tunaijenga Yanga kwa sababu tunachojua Yanga ikiwa bora Simba inakuwa nini bora. Tuliongea mengi sana, hii timu ni mbovu. Wachezaji washachoka, mpaka nikatumia maneno ya Kizaramu, maneno ya kinyumbani kabisa. Kidevele kiduka, King Kimaraga, usione una kitu kingi utafilisika tu. Yanga washafilisika tayari. Kidevele kiduka, maana yake ngoma ikilia sana mwishoni huelekea kupasuka. Diarra amesifua sana, yuko wapi sasa hivi Diarra?
Ndakamisha.
Bagoli gani unafungwa? Kichwa unakiona direct, mtu anaenda hewani unamuona kabisa yule. Kang'ang'ania kukaa engo ya kushoto huku huku. Kichwa kishapigwa ndo unajirusha unarudi kulia. Haya, goli la pili kilichomsababisha atoke ni nini? Bora ingekuwa imepigwa counter attack unaenda kusweep. Ile sio sweeping. Watu walikuwa wanakuja wanashambulia, tulia golini. Angalia mpira umepigwa, beki anaenda huko huko ya ukwasi na yeye kaenda hapo hapo. Matokeo yake wanakuja wanagongana. Jamaa yule kaugusa mpira, kampisha Diarra, huyu anaenda anamalizia. Kwa goli lile ni la Diarra. Alafu leo mtu anakaa anamfananisha Diarra na Musa Kamara.
Vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti. Umeelewa?
Musa Pimpin Kamara aliokoa penalti hapa bwana.
Yaani hapa aliokuwa penalti na goli kama lile, Pimpin Kamara huwezi ukamfunga, kwanza anaruka sana. Diarra ni mzito. Hata lile goli la kichwa alilofungwa Diarra ni mzito. Kamara ile anahesabu hatua ya kwanza, hatua ya pili anaenda. Hata Aishi Manula umfungi lile. Manula si aliyokuwa kama ile ilikuwa mechi na wale Lilolo Mdumani. Alihesabu hatua ya kwanza, hatua ya pili akaenda akafanya saving.
Yeah.
Lakini Diarra ni mzito, kashindwa kuruka, karuka kadanganya tu. Lakini uhalisia Yanga mechi wamecheza kitoto. Benchi la ufundi wamefanya makosa sana kuliondoa benchi la ufundi lilokwisha. Yule Papendou, yule Msenegali na yule nani Mr. Gamond walikuwa ni walimu, hata yule mwalimu wa fiziki walikuwa ni walimu wazuri sana.
Gamon.
Ila viongozi kwa sababu washafanya mistake kwenye usajili, ili kuziba makosa yao waonekane wao wako sahihi kwamba usajili waliofanya ni bora, marekebisho waliofanya ni bora, ndio wamekimbilia benchi la ufundi kuliondoa. Lakini Gamond mechi kama ile huwezi kumfunga kipumbavu kama vile.
Kwa maana kwamba angekuwepo Gamon, Young Africans angepata ushindi.
Mbinu Yanga wamefungwa mbinu, mwalimu yule anazidiwa mbinu. Huwezi mechi kwani Chama anaingia mechi siko bila bila. Mechi haijafa. Unamtoaje Aziz Ki umuingize Chama? Aziz Ki ambaye alikuwa anakaba. Anakaba na ana maamuzi yoyote muda wote anaamua mechi. Unamuingiza Chama, Chama anaenda kuzula, Chama sio mkabaji. Sasa unapomuingiza Chama, kwa sababu wakati Azizi anacheza na Pacome, Pacome sio mkabaji. Pacome akishapoteza mpira, mpira umepotea, Pacome anatembea. Umeelewa? Sasa afadhali angebakia Pacome timu nzima ile. Mimi nilimsifu alivyomchezesha nani? Alivyomchezesha Msonda, na ndio timu niloipanga mimi ile. Umeelewa? Kwamba asianze Dube aanze Msonda kwa sababu Msonda ni mkabaji. Nilimsifu lakini kaja kuivuruga timu baadaye. Sasa leo unaenda unamtoa nani?
Aziz.
Unamtoa Aziz Ki.
Unaongeza.
Umeelewa? Unaenda kumuingiza nani? Chama. Kwa hiyo ndani tayari kuna Pacome akabi, afu kuna Chama naye ameongezeka afanye nini? Akabi. Na timu ishafanya nini? Ishachoka.
Malawama zote ni benchi la ufundi au wachezaji.
Benchi la ufundi wala sio wachezaji. Benchi la ufundi la Yanga limeshindwa kucheza, kutoa mbinu sahihi za kucheza nini ile mechi.
Kama mashabiki wa Simba mmepokeaje matokeo ya watani zenu?
Sisi tunafurahi. Sisi tunawapokeaje?
Sio kizalendo kwa GB64.
Hakuna uzalendo. Wazalendo.
Ha?
Mshabiki wa Yanga anaojiwa anakuambia kabisa kwamba sisi tunashinda kesho Simba anafungwa. Ally Kamwe anaondoka airport anaojua mpaka kafika Algeria. Anakwambia tumeingia kwa kishindo, sisi tunakuja tumetumwa na mama.
Akasema bomu hamna hapa, kimya kimya.
Hapa hamna mabomu leo, kimya kimya. Sasa wewe mechi nyeupe kabisa ile, hamna mashabiki, hamna nini. Angalia Simba ilivyoenda kucheza na Al Hilal Tripoli. Full house watu 88 na 58,000.
Watu walikuwa full house.
Full house fujo. Lakini Simba anatoka na sare pale pale. Tena na timu kubwa, sio ile MC Alger. Al Hilal Tripoli na watu kina Maburu. Lakini leo Waarabu watupu wale. Mchezaji mweusi pale kaingia ambaye alikuwa anawasukuma sukuma Yanga Kipre Junior. Walobaki wote Waarabu watupu. Yaani wale ndio tungekuwa tumekuta wewe utaona kesho. Sisi wale si ndio namba 3. Wanashika nafasi ya 3. Sisi tunacheza anayeongoza ligi sasa. Sasa muangalie tutakachomfanya kesho ndio utajua Simba ni timu ya aina gani. Ndio kesho atajua kwamba Simba wana timu bora. Wale Simba wangewapiga pale pale.
Tena sio zaidi ya goli moja wale. Wewe una Ateba mbele, una Mukwala. Una Joshua Mutale, una Kibu Dennis. Kuna beki angepanda wale. Lakini Yanga wale watu wamwacha free. Wanaanzisha mashambulizi wale mabwana, mashambulizi haya yanaanzia nyuma wanakuja. Wanakuja. Simba huwezi ukapata nafasi ya kuanzisha mashambulizi. Yaani una Kibu Dennis juu, una Joshua Mutale, wewe una Ateba. Una Jincha Zawa, wewe unaanzishaje mpira nyuma? Mpira wale wasingeanza, wangekuwa wanabutua tu. Wewe utaona kesho atakachofanywa. Lile I'm telling you.
Faidika na GB 64, Simba anashinda ngapi?
Na niliongea sawa, faidika na GB 64, Yanga anakufa kuanzia goli 2. Si zimepatikana? Nyewe mkasema bwana GB unabahatisha bahatisha. Mimi sibahatishi, mimi sio Ally Kamwe. Ally Kamwe ndo anayebahatisha, mimi sibahatishi. Nimeongea Yanga anafungwa mechi 3 mfululizo zimepita zote kafungwa. Umeelewa? Nimeongea mechi Yanga anafungwa ni Lali Eli nani Elilalo Omdurman kafungwa 2 plus. Na hii nao anafungwa 2 plus kafungwa. Sisi zimepatikana 2 plus. Sasa watu wa kubeti sio wanafaidika na GB 64. Kesho tunaanza na sare, wewe mkeka wako usiubadilishe. Simba anaanza na sare.
Na
Akikaa vibaya tutatafuta pointi 3, lakini sisi tunachohitaji ni pointi 1. Kwa sababu tuna uhakika hapa tuna pointi 9 tayari kwa Mkapa.
mechi inayofuata Young Africans tumaliza na hili hapa dhidi ya TP Mazembe. Unamuona Young Africans kwenye kundi hili mpaka sasa ana pointi 0.
Yanga Kongo ndo anaenda kumaliza mashindano. Yanga anaenda kumaliza mashindano Kongo. Yaani Yanga mashindano anaenda kumalizia Kongo.
Nafasi yake ndio imeishia hapa.
Ndio imeishia hapo. Kwa sababu akishapigwa kule tayari ameshapigwa game ngapi? Game 3. Amebakia na game 3. 2 za nyumbani, moja ya away.
Ya Lila Mdomani.
Elilalo Omdurman hapa amekutia 2 huko kwao. Umeelewa? Kwa Yanga anaenda kumaliza wapi? Mashindano wapi? Kongo. Kwa Msaja tayari ana pointi ngapi? 4. Ana advantage katoa sare. Na mimi niliwahatarisha Yanga. Zuieni advantage kwa sababu tayari mshamwachia Hilal Omdurman kwenu, ana advantage kwenu. Kashawapiga nani goli ngapi? Goli 2. Ina maana head to head ukikutana na Hilal Omdurman, wewe unatakiwa mfunge 3. Yanga ana uwezo wa kumfunga goli 3 yule. Kwa hiyo ina maana Hilal Omdurman ana advantage kwa Yanga, tayari amepata point 3 ugenini. Huyu tayari kisayansi ya mpira ameshafuzu. Labda atoke mtu akamfunge Hilal Omdurman nyumbani kwake. Ndio advantage ile inaporomoka. Kiso kwa Yanga, kwa mtu mwingine tena. Kwa sababu head to head na Yanga, Yanga tayari ameshapotea goli 2-0. Sio, umeelewa? Sasa ukija huyu, mimi nikawaambia Yanga, hakikisheni MC Alger, Yanga umepotea, umepotea kabisa, umekosa, unatakiwa upate sare. Kwa nini uwe advantage ya huyu kupata sare Kongo? Huyu ameenda kupata sare kwa nani? Kwa TP Mazembe. Kwa Yanga na TP Mazembe mpaka sasa hivi wako kwenye hatari kubwa. Kwa sababu tayari TP Mazembe head to head na nani? Na MC Alger. TP Mazembe anafanya nini? Ameshapotea, kakubali kuruhusu sare nyumbani kwake. Sio, umeelewa? Na huku Yanga ameruhusu nini? Kufungwa nyumbani kwake. Kwa hiyo hizi timu mbili zina advantage. Yaani wale Hilal Omdurman na nani? MC Alger. Hawa wana advantage. Yule katoa sare ugenini kwa Mazembe, ana advantage kwa Mazembe. Huyu kafanya nini? Amepata pointi 3, ana nini? Ana pointi 3 kwa nani? Ana advantage kwa nani? Kwa Young Africans. Sijui umeelewa?
Bora vizuri kabisa.
Kwa hiyo Yanga alitakiwa mstopishe huyu ili ile advantage aichukue yeye sasa. Kwamba umemsimamisha nani? MC Alger. Kwa hiyo ukishatoa naye sare, ina maana tayari yule anakuwa ile sare ya kule inafutika. Yeye amepata pointi 1 ugenini, lakini yeye amepoteza pointi 2 wapi? Ugenini. Lakini kitendo cha kumruhusu akufunge goli 2-0, ina maana head to head kwanza tayari ushajipa ugumu tena mwingine. Aje hapo mtie goli 3. Cha pili tayari ana advantage, ana pointi 4. Si umeelewa?
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Kwa kesho El Hilal Omdurman akimfunga TP Mazembe, ina maana El Hilal Omdurman atakuwa anaongoza kundi kwa pointi 6. Wa pili MC Alger ana pointi 4. Mazembe na Yanga ndio, Yanga ana point anashika mkia, Mazembe ana pointi 1. Si umeelewa?
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Ina maana tukienda mechi ya tatu, Yanga akifungwa na TP Mazembe, Mazembe atakuwa na pointi ngapi? 4. MC Alger sasa anaenda kukutana na nani? Anaenda kukutana na El Hilal Omdurman. Wale wanatafuta nani akae juu. Si umeelewa? Wale wanatafuta nani akae juu, Mazembe tayari anakuwa na pointi 4. Kwa hiyo kutakuwa na mtu ana 6, ana kama El Hilal Omdurman atamfunga MC Alger, ina maana atakuwa tayari ameshafuzwa na 9. MC Alger yeye atabakia na 4.
Kwa sababu ana advantage kwa Mazembe ya pointi moja ya sare ya nani ya ugenini na ana goli mbili, ina maana ana nini? Ana pointi 4 na goli ngapi? Goli mbili. Kwa hiyo Mazembe atakuja, atakuwa mtu wa tatu, Yanga atakuwa wa mwisho. Kwa maana yake hapo biashara imefanya nini? Watakuwa wanashindana watu watatu sasa. Wakati huo Hilal Omdurman atakuwa kashafuzu, MC Alger na Mazembe wana 4-4. Hawa sasa ndio wanachuana katika kutafuta nini? Si umeelewa?
Nikushukuru sana GB.
Asante sana.